Shangwe na vigelegele vimetanda katika eneo hili la Kaptembwa Nakuru West. Ndani ya hoteli moja walikuwa wanasikiliza redio na la kustaajabisha wakasikia kwamba Mungu ametenda maajabu kwani amewezesha kiwete kutembea. Sio jambo la kawaida kiwete kupona pasipo uwepo wake Mwenyezi Mungu. Wafuasi hawa wa Mungu ambao wanashiriki katika kanisa ya nabii wa Mungu Pastor Owuor wanaonekana wakiwa na furaha tele.
Wewe mnyamaze.
Mama, naona uko na mwiko na kifuniko hapo mnatumia kusherehekea.
Tunasherehekea kwa sababu kiwete ametembea. Alikuwa chini, Mungu wa nabii akamwamsha. That's why tunasherehekea.
Hiyo ni jambo nzuri. Ungekuwa na uko na nini ya kuambia wafuasi wa Mungu?
Wafuasi wa Mungu wenye wananisikiliza saa hii, nikiwa na mwiko na hii, tunasherehekea kwa sababu Yesu anarudi. Kiwete alikuwa chini, ameamshwa na Mungu wa nabii. Na tunajua ya kwamba nabii wa Bwana ako nchi ya Kenya. Na anatuambia tuachane na dhambi, tuokoke kwa sababu nyakati hizi ni siku za mwisho. Mesaya anarudi.
Amen. Mtazamaji wangu, umeona kwamba umeweza kusikia maono yake kwamba ni vizuri kuokoka sasa hivi kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Tuendelee kusherehekea.